Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Bado tuko katika kuelezea kigawanyo cha pili cha mubtilatu saum ambacho kinabatilisha thawabu na saumu yenyewe. Jana tuliingia kuelezea almufattiru sadis ambayo ni usulu ainin, na tukaelezea muradi wa alainu ni ma yushahadu bil ain wa lahu atharun mahsusun, kupenya au kusikilia kitu min manfadhin maftuh, kupitia tundu au sehemu zilizofunguka zilizokuwa wazi, ila aljawf, kufika mpaka kwenye jauf, hata kama ni moshi wa sigara kwa yule anayetumia anayevuta sigara, kwa sababu kuna athari anayoihisi katika kutumia ile sigara. Kabla ya kuingia kwenye almufattiru sabi', tulinena leo tutayabainisha masail yanayofungamana na sindano. Bora tuyatadaraki masala kama haya, masala ya kisasa yaliyoelezewa na wanazuoni wa zama zetu hizi, kutokea yazuke masala ya sindano. Zamani hakukuweko na mahospitali, wewe kwenda ukadungwa sindano na mambo mengi. Hizi ni zama ambazo bado teknoloji inaendelea, mambo tofauti tofauti huzuka, na Mwenyezi Mungu huwaleta wanazuoni wasomi wa kutufahamisha ahkam, kubainisha makusudio na muradi. Tuangalie haya masala ya sindano. Leo magonjwa yamekuwa mengi, ukienda hospitali watakudunga sindano. Sasa ikiwa umefunga mchana wa Ramadhani na ni dharura hiyo imekusibu, utamwambia daktari, niache nife, niache nisipone, sitaki kudungwa sindano mchana wa Ramadhani, na ni hali ya dharura imekukumba kwa wakati huo, itabidi ukubali kwa ajili ya usalama na afya ya kiwiliwili chako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua zake, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia. Afia si ya kuchezewa. Afia yatakana mwanadamu haijali sana afya yake, si ya kuichezea afya yako aliyokupatia Mola wako. Haya masala ya sindano yamejadiliwa kwa upana sana na wanazuoni wengi, na ni katika masala yaliyotoka khilafu nyingi vile vile, masala yenye khilafu baina ya wanazuoni, lakini sitoingia kuvama na kuelezea namna walivyofanya istinbat, namna walivyotoa hukumu, dalili za mategemezi yao. Bila shaka haya ni masala yatachukua muda mrefu sana kupima araza hawa na wale. Kwa kifupi, katika madhhabi ya imamu wetu Ash-Shafi'i wameeleza hukumu ya sindano kwamba kwanza kabisa yafaa kwa dharura.
Sio uende tu hospitali una dharura yoyote kudungwa sindano inayokupelekea udungwe sindano wakati ule, kwa dharura inafaa. Lakini wamekhtalafiana katika kubatilisha saumu kwa kauli tatu. Kauli ya kwanza wamesema yabatilisha sindano saumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu liannaha wasalat ila aljawf, sababu ile sindano inafika mpaka kwenye jawf. Kauli ya pili wamesema la tubtilu mutlaqan, sindano haibatilishi saumu katu kabisa. Kwa nini? Wakwambia liannaha wasalat ila aljawfi min ghairi manfadhin maftuh, kweli imefika mpaka kwenye jawf ndani ya mwili wako, kwenye matumbo kama ambavyo tumeeleza jana, lakini si kupitia manfadh maftuh, yani haikupitia kwenye njia zilizofunguka. Na tulisema tutamaliza leo kuelezea manfadh maftuh. Jana tulisema macho, kwenye macho hakuna manfadh maftuh. Hiyo ni kauli ambayo ni ya kimadhhab kwa mujibu wa madhhab ya al-Imam Shafi'i. Tukaeleza pia vile vile wengine wamesema kunao manfadh maftuh kama al-Imam Malik, al-Imam Ahmad katika kauli zao. Na leo madaktari wa kisasa wamethibitisha kuwa katika macho kunao manfadh maftuh, lakini ni ndogo sana. Ala kulli hali, kwa madhhab ya Imam Shafi kwenye macho hakuna manfadh maftuh. Hiyo ndio kauli yenye nguvu zaidi. Pua kunao manfadh maftuh, ingiza maji puani, yatapita huku, yafanyeje, yashuke mpaka utayasikia kwenye koo. Mdomo iko wazi. Hizo ndio manfadh maftuh. Masikio tutaelezea kuwa katika masikio kunao manfadh maftuh au hakuna. Tayib, kauli ya pili haibatilishi saumu sindano. Kauli ya tatu, hii ni ndio kauli ambayo tunapaswa kuisikiliza kwa makini sana, kwa sababu hii kauli ya tatu ndio kauli iliyokuwa sahihi zaidi na iko na tafsiri. Kauli ya tatu iko na tafsiri, upambanuzi. Ni hivi, basema idha kanat mughadhiyatan, ikiwa sindano ni ya lishe au ya chakula. Sikunao sindano za chakula zile, mgonjwa anakataa kula, anakataa kunywa, kuna sindano ambazo hufanywaje, hudungwa, inamarisha mwili wake, inampa nguvu, inamfanya kuwa strong. Ile inasimama masimamo ya chakula na cha kunywa au chakula, inampa nguvu. Kwa kuwa inasimama masimamo ya chakula, basi wamekisia kwamba ni kama kuingiza chakula ndani ya nini, ndani ya mwili. Sasa ikiwa ni sindano hiyo, fatubtilu sawm, hubatilisha sawm. Ndio mgonjwa akiwa amelazwa hohe haya, hawezi kula na amefunga, kidungwa hiyo sindano, saumu yake itafanyaje? Itabatilika. Wa idha kanat ghaira mughadhiyatin fananzur, ikiwa sindano si ya chakula, si ya lishe, fananzur, hapo tutatizama. Lakini sindano ikiwa ni ya chakula, hakuna cha kutizama, moja kwa moja saumu itabatilika. Sasa ikiwa sindano siyo ya chakula, idha kana fi uruqi almujawwafa, yani al-awrida, ikiwa ilidungwa kwenye mishipa ya damu. Mishipa ya damu ni ipi? Ukienda hospitali utaona wale madaktari wanakufunga ile nini, wanakushika wanakushika mkono hivi, wanakufanya hivi wanatafuta, wanajua, sio kwa wanajidungia tu wale, Wale wanajua wanadunga wapi. Hebu mpeleke mtoto mdogo, mara nyingine mishipa yake inakuwa tabu kudhihiri, utamwona amemkaza na ile kama rubber band ile, anamkaza kisha anampiga, anatafuta ule mshipa. Na saa nyingine amedunga, anaweza kuona amedunga mshipa, kumbe hajadunga, anakudunga tena mara ya pili. Sasa wao ni wataalamu wa mambo haya, wayajua vizuri sana. Hivyo basi, ikiwa imedungwa kwenye mishipa ya damu, mishipa hii imefungamana na mfumo wa matembezi ya damu. Ile damu wakikudunga, ile damu huwa inatembea. Sasa ile damu inatembea, ina connection na mishipa mengine, ndio ukaona ile damu sasa huwa inazunguka. Hili wamesema ni kama kushabihisha na kuingia kwenye jaufu hukman, sema inafika mpaka kwenye bongo, lakini ni vizuri kuwauliza wao wataalamu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hayo sio mambo yetu sisi, sio madaktari. Ninaweza kukudanganya, ustadhi, umesomea wapi udaktari? Madokta tunao hapa, mashallah, hapa hapa kwenye hii majlisi yetu tunaye dokta, mnaweza mkamfuata inshallah. Haachi darasa kufuatilia darasa zetu, muulizeni, atakueleza, atawaeleza vizuri. Sasa ikiwa sindano imedungwa kwenye mishipa ya damu, fatubtil, saumu yako itabatilika. Lakini pia kuna khilafu, bora ni kutoka kwenye khilafu. Sidunge mchana wa Ramadhani, nenda wakati wa maghrib pale usiku, dunge sindano, hapo utakuwa umetoka kwenye khilafu. Nafikiri tumefahamiana mpaka hapo. Wa idha kana fil adli, ikiwa imedungwa kwenye misuli, kwenye minyama nyama kama hapa, si wanadunga hapa sindano, ikiwa imedungwa hapa, wa hiya al-uruqu ghairu al-mujawwafa, imedungwa katika yani kwenye manyama nyama, haikudungwa kwenye mishipa ya damu, hapo fala tubtil, haibatilishi saumu. Hii ni kauli ya tatu, ndiyo tujaribuni kuitabikisha. Ikiwa umekuwa mgonjwa, basi jua namna gani ya kuamiliana na masala haya ikiwa wewe uko katika dori la saumu. Nimeeleza kwa ufupi sana, lakini haya masala hata yameelezwa kwenye hii ni Ittihaful Anam, meelezea kauli za wanazuoni tofauti tofauti, na bado vitabu vingi vimeelezea haya masala ya kisasa kwa munadhara wa hali ya juu sana. Hivyo sitoingia kuelezea ara za huyu na yule, Malikia ni vipi kwa wao, Hanafia ni vipi kwa wao. Hii itachanganya darasa, hatutaki tupotee kwenye malengo. Tayib, tuangalie kwenye usulu aini, usulu shay'in, usulu aini min manfadhin maftuh, usulu aini min manfadhin maftuh ila aljaw. Tuangalie sasa masikio. Je, kwenye masikio kunao manfadh maftuh au hakuna? Umeoga, mezama ndani ya maji, maji yameingia ndani ya masikio, au sikio la kuuma, ukaenda hospitali akakupatia dawa, haya weka hii dawa, akakuweka dawa ya masikio, saumu yako itabatilika au la? Ili ibatilike au isibatilike ni kwa mtazamo wa kwamba je, katika masikio kunao manfadh maftuh au hakuna? Sasa kwa mujibu wa madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, kauli iliyokuwa asah, iliyokuwa sahihi zaidi ni kwamba kwenye masikio kunao manfadh maftuh. Hivyo tujihadharini sana na masikio, tena hasa wakati wa kuoga majosho ambayo hayana dharura, wakati ukiwa mchana wa Ramadhani. Josho kama ambavyo jana tulieleza, majosho ya kujiburudisha, unasikia taharuki, unaenda kuoga.
Naona utoka kazini majasho, ukaenda ukaoga, jasho la kujinadhifisha. Hivyo jihadhari sana na masikio, kwa sababu maji yakiingia kwenye masikio, basi jua kwamba saumu yako itabatulika kwa mujibu wa kauli iliyokuwa sahihi zaidi katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i. Na muqabilul asah, kinyume cha kauli iliyokuwa sahihi zaidi ni kwamba ni kauli pia nayo ni sahihi, na ndiyo kauli ya al-Imam al-Ghazali na Qadhi Hussein na baadhi ya wanazuoni wa Kishafi wamesema kwamba, na zamani wakati wa kina al-Imam Ghazali hakukuweko na hizi zifaa za kujua za kuangalia, hii ni yaitwa nini, ilmu nafsi, sio ya kujua ndani ya mwili wa mwanadamu wote, nje na ndani. Sijui walikuwa na mtazamo gani, lakini kina Imam Ghazali wamesema katika masikio hakuna manfadh maftuh. Hivyo basi maji yakiingia kwenye masikio haibatilishi saumu, lakini kauli iliyokuwa sahihi zaidi kunao manfadh maftuh. Kwa hivyo kina Imam Ghazali kwao hakuna manfadh maftuh. Je, madaktari wa kisasa wanasemaje? Hilo ni swala muhimu nalo, kwa sababu zama zimeendelea, teknoloji imepiga hatua. Ni muhimu pia kutaka kujua madaktari wa kisasa wa kileo wamesema nini kuhusu masikio. Kunao manfadh maftuh kama walivyothibitisha kwenye macho, kunao, lakini ni ndogo sana. Naam, wamethibitisha madaktari wa kisasa kwamba katika masikio kunao manfadh maftuh. Oh. Katika masikio hakuna manfadh maftuh. Sijui kina Imam Ghazali walipima vipi haya mpaka wakasema katika masikio ni tundu ukiziangalia, lakini ni tundu, je, ziko wazi za kuruhusu kupenya maji au kitu kufika mpaka kwenye jao, kwenye bongo au mpaka kufika kwenye matumbo? Pia wewe labda ukiangalia mara nyingine ukiingiwa na maji masikioni, sijui unaona yale maji yamefika yako hapa juu juu au yanafika mpaka kwenye bongo yakiingia kwa kasi, au kama ni dawa ile. Hayo ni masala ambayo ni vizuri watu kuketi na madaktari. So nao daktari, mimi sijasomea kozi hiyo atanichanganya. La, ni muhimu kuwauliza kupata kujua, ni kutafuta ilmu huko pia. Si kwa mimi sijasomea kozi fulani basi ndio basi sitaki kujua lolote. Si kwa kusomea kozi fulani basi huwezi kujua chochote katika ile kozi. Unaweza kuuliza na ukastafidi na ukaelimika. Ndio maana tumeambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ikiwa hujui waulizeni wajuzi, muwaulizeni mtastafidi. Ndio katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia jalisul ulama, kaeni na wajuzi wasomi. Lakini tuko wapi sisi? Ni msomi yeye tu, yeye tu, hakuna kuketi kuwasikiliza maongezi yao. Hata hivi kwenye durusa ambazo zinatolewa na mashaikh hatuna nafasi ya kukaa kwenda kusikiliza mawaidha. Usiseme kuwa mimi sijasoma madrasa. Hayo ni mambo ambayo yazungumzwa kuhusiana na wanafunzi. La hasha, haya ni masala ya dini, ni muhimu kupiga magoti kwenda kuyajua. Utlubul ilma walau bisin. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin. Tayib, kwenye masikio madaktari wa kisasa wamesema hakuna manfadh maftuh, lakini wewe ambaye ni katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i ni uzuri ulazimiane na kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Hivyo ukiwa umefunga yazibe masikio yako, sipende kuingia ndani ya maji, maji yakaingia masikioni. Kwanza kuzama ndani ya maji sio lazima masikio tu, mara nyingine unaweza kufungua mdomo ukameza yale maji, pua. Hifadhini, ikiwa mtu amefunga hifadhi hizi tundu ambazo hata zile zenye khilafu kama macho tulielezea kwa madhhabi ya Imam Shafi hakuna manfadh maftuh, lakini usiweke dawa mpaka ikiwa ni katika hali ya dharura sana. Tayeb, tukifupisha haya mengine, ikiwa kuna maswali inshallah Tungependa mtuulize. Tuangalie pia hukumu ya kumeza mate, kisha tuingie kwenye almufatiru sabi, jambo la saba lenye kuharibu saumu. Tuangalie hili suala la kumeza mate. Haya ni maswali ambayo tukiyakumbuka huwa tunapenda kuyaeleza, na bado yako katika mizani ya maudhui, hayajatoka kwenye maudhui, kwa sababu kumeza mate kunabatilisha somo au kubatilisha. Tumezungumza kwenye mdomo, si ni manfadh maftuh. Lau nimekusanya mate mdomoni mengi mengi kiasi kwamba lau nitayatoa yanaweza kufikia hata nusu kikombe. Sasa mtu amekusanya mate yamekuwa mengi, kisha akayameza, saumu yake itabatilika au haitabatilika? Wasema kumeza mate hakubatilishi saumu, hakubatilishi saumu kwa masharti pia. Yale mate kwanza yawe ni masafi, an yakuna khalisan, yani safian, yani la mukhtalitan bighairihi, yasiwe yametangamana na kitu chengine, yawe ni yale mate mate peke yake, hayajatangamana na kitu chengine chochote. Yakiwa yametangamana, basi ukiyameza yatafanyaje? Itabatilika saumu yako. Vile vile yawe ni tahara yale mate, yasiwe yamefanyaje? Yamenajisika, yasiwe yamenajisika, mfano damu. Isipokuwa wamesema ikiwa kuna baadhi ya watu wameonjwa kwenye yale masinye yale, mara zote huwa damu inafanyaje? Inatoka mpaka inakuwa uzito muda wote kuyatema yale mate. Hiyo kwa sababu limashaqati lihtirazi minhu, haitobatilika saumu yake. Lakini imekutokea kwenye sinye jino au nini, umetolewa jino, umetangamana ile mate na ile damu, ukameza, saumu yako itabatilika. Na pia sharti ya tatu, an yakuna min maadinihi, fallisan walfamu kulluhu maadini, yani yawe yako katika maadini yake, maadini ya mate yawe katika mzunguko wa ndani ya mdomo, yasitoke nje. Lau utayatoa yale mate nje, yakatoka kwenye, yakapita kwenye wekundu wa mdomo, alafu baadaye ukayarudisha, au mfano uchukue mate uyateme kwenye kikombe, alafu kisha wewe unywe kama kunywa maziwa, saumu itafanyaje? Itabatilika. Kwa hivyo ni muhimu, lakini kumeza mate hakubatilishi saumu. Itategemea namna ambavyo saumu yako itabatilika kwa kumeza mate. Tayib. Sasa tuangalie almufattiru sabi, jambo la saba miongoni mwa mambo yenye kubatilisha saumu. Muhimu kuyajua haya mambo yenye kubatilisha saumu ili ujikenge nayo, sije baadaye ukafanya saumu yako ikabatilika bila wewe kujua, ulikuwa hujui. Almufattiru sabi ni alistimna. Maana ya alistimna ni kutaka kutokwa na manii, yani talabu khuruji almani, kutaka kutokwa na manii. Nafikiri hii lugha yaeleweka. Kutaka wewe kutaka kutokwa na manii, ima iwe ni kupitia mkono wako, na ni haramu kupitia mkono wako, iwe umefunga iwe hujafunga. Na hatutaki kuelezea haya ambalo leo katika jamii watu wengi hasa mabarobaro, na ndio maana wengi katika mabarobaro leo hawataki kuoa kwa sababu ya mambo kama haya. Wengine wameathirika kisaikolojia, mtu haendi bila kutumia nini, kujistarehesha kupitia nini, vitanga vyake vya mikono. Akipata faragha tu kidogo, basi anamaliza matamanio yake, shahwania zake zote kupitia vitanga vyake vya mikono. Haramu, haramu, inaua. Hebu waulizeni madaktari, sitaki kuelezea mimi inaua vitu gani. Wewe tosheka tu kufa kisaikolojia. Ndio hiyo mtu hataki kuoa kwa sababu anajua raha inayopatikana kwenye ndoa, kwani ina tofauti gani na ile ambayo naipata kutumia mkono wangu? Anaathirika kisaikolojia. Ndoa ni gharama, hali yangu yenyewe ni hii ya kukokota. Kwa siku tu nikipata 200 ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Huyo ataoa kweli?
Na si haya tu ndugu zangu, hata wale waliokuwa wengi wako nje ya miji yao, mtu kwa Saudia, mtu ameoa, na leo mashallah watu wengi, mtu fanya kazi Saudia na kuja kuoa huku, sio uoe huko, hakuwezekani. Mamilioni tutatoa wapi? Matrilioni. Basi anakuja kuoa, hata ile shahrul asal haipati maskini, takaa siku mbili tatu huko, lazima chelewa, atafuta kazi. Amepewa tu na bosi wake, haya nenda ukaoe, nakupatia wiki moja mzima. Leo wiki moja unakuja kufanya nini? Kisha unarudi huko utafanya nini? Ndio maana watu wengi wameharibika kisaikolojia, wanazungumza na wake zao kupitia video calls, hizi video call, naangaliana, wanaoneshana uchi, kisha watu kuja kuuliza, ya Sheikh, hii jambo ni haramu? Si haramu? Ni haramu, haifai. Kila siku maisha ni haya. Ulizeni, hapa si pahali ambapo Mwenyezi Mungu amepaweka maalum kwa ajili ya watu kujistarehesha. Inaua madini mingi ambayo Mungu amekupatia kwenye ile ala yako. Ikiwa ile ala yako imefungamana na vitu vya kimaanawi vya kindani ambavyo ni muhimu sana, unakwenda unaviua vyote vya nje na vya ndani. Kama mniamini mimi, hebu waulizeni wale madaktari waliobobea kwenye mambo haya. Hata mkiingia kwenye mitandao pia ulizeni, wengine watakudanganya kwa sababu wanapenda hao, wanakudanganya, wanatetea ule munkar, wanakuambia ndio ufanye, tena wanakuambia ikiwa kama usiku hufanya basi unaweza kuchizika, unaweza nini, basi utaona basi lazima nifanye haya mambo kila siku. Usiamini kila kitu kwenye mitandao, waongo wengi, manafiki namna hii. Ikiwa ni kupitia kwa mkono wako ni haramu. Oweni ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema vipi? Ya maashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Tena ya maashara shabab, kwa sababu shabab umri wake wakati wake uko kwenye ujana, damu ni moto. Tayeb, kupitia kwa mkono au kwa mkono wa mke wake, na hii si haramu, hii si haramu. Na huwa mara nyingi ukiwa na mke wako hii haichukuliki kama mazoea. Pengine ukiwa na mke wako umwambie mke wako, hebu nishike shike ala yangu ucheze cheze naye. Kuna mengi mazuri yaliyoko kwenye nini, kwenye kiwiliwili chake. Hivyo kwa mkono wa mke wako si haramu, lakini kutaka kutokwa na manii mchana wa Ramadhani na yale manii yakatoka, iwe ni kwa mkono wako, iwe ni kwa mkono wa mke wako, ambao si haramu kwa mkono wa mke wako, saumu yako itabatilika. Tukome hapa haya insha Allah taala, yana tafsili, lakini kwa kiasi hichi naona yatosha. Mungu akipenda insha Allah taala, kesho tutamalizia kuelezea al-mufattiru thamin, na pia Mungu akipenda insha Allah tutaelezea hukumu ya kumbusu mtu mke wake mchana wa Ramadhani, inafaa au haifai, ni halali, ni mubaha, ni haramu, ni makruhu, inabatilisha saumu, haibatilishi saumu. Insha Allah taala Mungu atupe taufiki, atupe uzima na afya, tujalie kwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.